Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kusema khairi au kunyamaza kimya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Sura Al-Isra aya ya 36, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala taqifu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, wala usiyafuate usio na ujuzi nayo, hakika masikio na macho na moyo hivyo vyote vitaulizwa. Dada zangu katika imani, inatupasa kila mmoja wetu kuitumia vizuri neema hii kwa kuufanya ulimi wake uzungumze mambo ya khairi, kama vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Quran, kufundisha elimu, kuamrisha mema na kukataza mabaya na kadhalika na kadhalika. Dada zangu katika imani, tuzuie ndimi zetu kutamka mambo ya shari kama vile kusema uongo, kusengenya, kufitinisha, kufanya mzaha, yani mzaha ile mbaya na kutukana kadhalika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika Quran Sura An-Nisaa aya ya 114, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'ruf illa man amara bisadaqatin au ma'rufi au islahi baina nnas waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hakuna khairi katika mengi yanayo yani shauriana kwa siri, isipokuwa kwa yule anayeamrisha kutoa sadaka au kutenda mema au kupatanisha baina ya watu, na mwenye kufanya hayo kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutakuja mpa ujira mkubwa. Kadhalika dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran Sura Al-Qaf aya ya 18, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno isipokuwa karibu nayo yuko mwangalizi tayari kuandika. Dada zangu katika imani, pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyyu sallallahu alayhi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarihi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, muttafiqun alayhi. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yeyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na aseme la khairi au anyamaze. Na yeyote mwenye kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani yake. Na yeyote mwenye kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam misingi ya yani kijamii kwa ujumla katika hadithi hiyo, akasema yeyote mwenye kumwamini basi na aseme kweli au anyamaze. Na makusudio ya sentensi hii, dada zangu katika imani, ni kuhimiza yani na kuchochea juu ya kusema mambo ya kheir au kunyamaza, kana kwamba anasema ikiwa kweli unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi sema la kheri au nyamaza.
Na kama mtu yani kasema kauli ambayo si ya kheri katika nafasi yake, lakini ni kwa ajili ya kuwafurahisha wale alionao au aliokaa nao, kwani hii dada zangu katika iman ni kheri kwa yale yanayoambatana nayo, kama kuwaliwaza na kuondoa upweke na kupatikana nini mapenzi, au anyamaze, yani akae yani kimya, dada zangu katika iman. Na mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani yake, yani katika kama ilivyokuja katika hii hadithi, kumaanisha yani jirani katika jumba au nyumba, na anavyo yani onyesha ni kuwa inakusanya hata jirani yake katika biashara, kama jirani yake katika biashara, yani kama jirani yake katika biashara ya duka mfano jambo yani japo kwa ujirani wa kwanza ndio bora zaidi, yani jirani katika nyumba, yani ujirani katika nyumba, na kila yani anavyozidi kuwa karibu na wewe jirani, ndivyo haki yake inavyozidi kufanya nini, kuwa kubwa. Na yani na akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni ukarimu, yani akasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema basi na amkirimu jirani yake, na wala hakusema na ampe shilingi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, yani kuwa na ukarimu kwa jirani kuna maanisha nini hapa? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa karibu na jirani yake yani haumaanishi yani ampe shilingi au sadaka au nguo au mfano wake, na kila kitu yani kinachokuja kwa ujumla katika sheria bila ufafanuzi, basi hicho yani kinarudi katika mazoea ya watu. Dada zangu katika imani. Na ama katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, na yoyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Mgeni, dada zangu katika imani, hapa ni yule aliye yani shuka kwako, kama mtu msafiri aliyeshuka kwako, huyu ni mgeni na wajibu kumkirimu kwa kila yani kinachohesabika kuwa ni nini, ni ukarimu. Dada zangu katika imani, dini ya Uislamu ni dini ya mapenzi na ukaribu na kujuana, tofauti na dini zingine. Kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho ndio msingi wa kila kheir na ni msukumo wa kuchunga sheria na hofu na matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na inaambatana na mwanzo tulikotoka na marejeo yetu baada ya hapa, na ni msukumo mkubwa katika kutekeleza nini? Katika kutekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kadhalika imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yani anayeamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi na aseme maneno ya khairi au akae kimya. Na pale mtu atakapozungumza mambo yasiyokuwa na maana, ataingia katika kundi la watu wanaojishughulisha na nini? Na mchezo na mambo ya upuzi. Na hawa dada zangu katika imani ndio waliosahau kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo kama ilivyokuja katika Quran Suratul Mu'minun aya ya 100 hadi 3, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, hakika wamefaulu waumini ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu na ambao hujiepusha na nini? Na mambo ya upuuzi. Dada zangu katika imani, tutahadharini sana na kuzungumza maneno ya ovyo bila ya kuzingatia matokeo yake, kwani mara nyingi hayo humpelekea mtu ukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya yeye mtu mwenyewe kufanya nini? Kujijua. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yatakallamu bilkalimati min ridwanillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tablugha ma balaghat yaktubu Allahu lahu biha ridwanuhu ila yaumi Ila yaumi yalqahu wa inna arrajula la yatakallamu bilkalimati min sakhati llahi ma kana yadhunnu an yablugha ma balaghat yuktabu Allahu lahu biha sakhatahu ila yaumi yalqahu. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu atazungumza neno linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kufikiri, yani kufikiri yani kufiki, yani kufirikia au kufikiria ukubwa wake au ukubwa wa cheo cha hilo neno, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumridhia mpaka siku ya kukutana naye. Na katika hakika yani, na hakika mtu atazungumza neno linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala bila kufikiria ukubwa wa ubaya wa neno hile, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumkasirikia mpaka siku ya kukutana nini, mpaka siku ya kukutana naye. Dada zangu katika imani, kadhalika imesimuliwa kwa sahaba Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani je, sisi tutahisabiwa kwa kila neno tunalolisema lisema? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu Muadh bin Jabal, yani thaqilatka ummuk ya Muadh wa hal yakubbu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Yani akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muadh, ajabu iliyoje kwako wewe Muadh, unafikiri kuna jambo jingine litakalowaingiza watu katika moto kwa wingi isipokuwa ni nini? Ni machumo ya ndimi zao. Hilo ndio jambo litakalowaingiza watu wengi kwa moto. Dada zangu katika imani, imekuwa ni kawaida sasa kwa vijana na wazee kukaa mabarazani na yani wakatumia midomo yao katika kuwasema na kuwatukana wenzao, na huku wakicheka na wakiliona jambo hili kuwa ni kitu kidogo, mpaka inafika hadi sheitani anachochea ugomvi baina yao na wakapigana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Isra aya ya 53, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanza'u bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina, na waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana sheitani huchochea ugomvi baina yao. Hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliyedhahiri. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuihifadhi neema hii tukufu, neema ya ulimi ambayo kwamba tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tuitumie kama inavyotakikana, iwe ndio sababu ya sisi kuingia peponi, kwani imekuja katika hadith kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, imekuja katika hadithul Quds kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa mkinidhamania mambo mawili na mimi nitawadhaminia pepo yangu, naye ni nini? Ni ndimi zenyu na utupu zenyu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaodhaminiwa pepo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.